Maafisa sheria pamoja na mawakili wa serikali wote, tekelezeni majukumu yenu ya kisheria kwa uadilifu, weledi, uwajibikaji, uaminifu, usiri, umakini na kwa kujituma. 2. Uongozi wa chama cha mawakili wa serikali, shirikianeni na Wizara ya Katiba na Sheria, vile vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na watoa huduma wengine kuhakikisha kwamba huduma ya msaada wa kisheria inatolewa kwa wananchi wote wenye uhitaji bila ubaguzi wa namna yoyote. 3. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, vile vile Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na taasisi nyingine za utoaji haki, fungueni na kuimarisha ofisi zenu katika ngazi za chini ili kuhakikisha huduma za kisheria zinafika kwa wananchi wote tena kwa wakati bila ya usumbufu wowote. 4. Maafisa sheria na mawakili wa serikali nchini kote, shirikianeni kikamilifu katika kutekeleza kampeni ya utoaji msaada wa kisheria ya Mama Samia. Hakikisheni kuwa kampeni hii inapewa uzito kama mojawapo ya majukumu yenu mahususi pale mnapotekeleza kazi zenu kila siku. 5. Kamati za mikoa za kuratibu huduma za misaada ya kisheria ambazo nyingi kwa sasa hazifanyi kazi yake ziwezeshwe kifedha na kinyenzo ili ziweze kuwahudumia wananchi katika mikoa yao kwa tija na wepesi. TAMISEMI iratibu swala hili ili liwe na tija inapotarajiwa na wananchi. 6. Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara hii ishirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweka mipango kutafuta vyanzo vya fedha ili kuwezesha kamati za mikoa kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Agizo la 7, Wizara ya Katiba na Sheria tena kwa kushirikiana na wadau wake wa sheria, hakikisheni kuwa watoa huduma wote bila kujali maeneo walipo wanawezeshwa fedha na nyenzo za kazi pamoja na kupatiwa mafunzo ya mara kwa mara ili wasaidie katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Agizo la 8, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iwezeshe upatikanaji wa nakala za miongozo inayotokana na sheria zote zilizofanyiwa urekebu na ufasiri ili kusaidia watoa huduma wa msaada wa sheria kwa wananchi kuzielewa na kuzitumia vizuri, na wananchi watumie fursa ya uwepo wao wa tafsiri za sheria kwa lugha ya Kiswahili ili kufahamu haki zao. Na wapongeza sana Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kazi ya ufasiri wa sheria ya nchi kwa lugha ya Kiswahili kama ambavyo umeanza na kama ambavyo unaendelea. 9. Mawakili wote wa serikali wajisajili kwenye mfumo wa OAG MIS. Hii itawezesha wananchi kuwajua mahali walipo pamoja na kurahisisha upatikanaji wa huduma zao za kisheria kwa urahisi. 10. Mahitaji makubwa ya wananchi upande wa huduma za sheria ambayo yanahusiana na upatikanaji wa elimu katika utatuzi wa migogoro katika maeneo ya makosa ya jinai, ndoa, ardhi, kazi na mirathi ni muhimu tukaimarisha maeneo haya. Hivyo basi wekeni mkakati mahususi wa kuendelea kuelimisha wananchi katika maeneo yao. Na la mwisho, mawakili wote, wanasheria wote, hii ni taaluma ya kitaalamu. Ni wasihi kuepuka kufanya kazi kwa mlengo wa kisiasa. Na hii nimeiona hapa kweli, nyewe sio wanasiasa. MC alipokuwa anasherehesha hapa alikuwa anasema mawakili oye, naona kimya. Hamjazoea hayo. Hamjazoea hayo. Nyie sio watu wa oye oye. Nyie mnaenda na fact. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba mjitambue kwamba nyinyi ni wataalamu wa sheria na hii ni taaluma, na kwa taaluma hii ukiamua kuingia kwenye taaluma hii basi jiepushe kufanya kazi zako kwa mlengo wa kisiasa.
Ningependa kueleza kwamba mkutano huu ni jukwaa la kitaaluma la wanasheria katika utumishi wa umma ambalo hufanyika mara moja kila mwaka kwa lengo la kutoa fursa Kwa wanachama wa chama kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya sekta ya sheria kwa ujumla. Kwa mujibu wa kanuni ya 6 kanuni ya kanuni za Chama cha Mawakili wa Serikali kupitia tangazo la serikali namba 589 la mwaka 2019 lililochapishwa tarehe 16 mwezi wa 8 2019, miongoni mwa malengo ya chama ni kukuza ufanisi wa mfumo wa kisheria katika mambo yanayoathiri huduma za kisheria kwa umma na kufanya utafiti wa kujenga uelewa kuhusu maendeleo ya huduma za kisheria kwa umma kwa kujiendeleza kupitia mafunzo na kadhalika. Hivyo mkutano huu pamoja na mambo mengine utatoa fursa kupitia ajenda zilizopangwa kuwawezesha wanachama na viongozi wao kutathmini mafanikio na changamoto wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kila siku katika taasisi zao. Pia kupatiwa mafunzo yanayohusiana na utoaji wa huduma bora za kisheria na kutatua malalamiko ya kisheria kutoka kwa wadau mbalimbali yakiwemo yale yanayotoka kwa wananchi. Ofisi yangu itaendelea kufanya kila linalowezekana ili chama hiki kifikie matarajio kwa mujibu wa sheria. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana kulitanguliwa na vikao vingine ambapo jana kwa mfano kulikuwa na kikao na wakurugenzi wanaotoka kwenye wizara mbalimbali, mashirika, lakini na ofisi ya Rais TAMISEMI kote ambako mawakili wa serikali wapo.